Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Yes bwana, mchezo mkubwa katika tamasha la Simba Day ambao tumetoka kutazama siku ya leo kutokea katika uwanja wa Benjamin Mkapa ni mtanange ambao umekutanisha wenye tukio lenyewe ama wenye tamasha Simba Sports Club wakialika klabu ya soka ya Gor Mahia kutokea katika nchi ya Kenya, ambapo mchezo huo ulikuwa ni wa kufana kweli kweli kutokana na performance za baadhi ya wachezaji ambazo wameweza kuzionyesha katika mchezo huo. Fahamu katika kipindi cha kwanza Simba Sports Club walikuwa watulivu kweli kweli, tunashuhudia baadhi ya wachezaji kama Nabi Kamara aliweza kuwa katika ubora wa hali ya juu katika eneo la kiungo wa katikati. Tunashuhudia Simba waliendelea kuwa press, lakini katika dakika ya 7 Simba wakaweza kupata faulo. Faulo ikapigwa na mchezaji ambaye amezoeleka kupiga mipira ya faulo Jean Charles Ahoua, kisha Abdulrazak Hamza akaweza kupiga kichwa safi na kichwa hiko moja kwa moja kikaweza kuiandikia Simba bao la kwanza. Tunashuhudia mpaka kipindi cha kwanza kinamalizika, klabu ya soka ya Simba Sports Club walikuwa kifua mbele kwa bao 1-0. Katika kipindi cha pili klabu ya soka ya Simba wakarejea na timu nyingine, ambapo mwendo ukani ule ule kuendelea kulisaka lango la timu ya soka ya Gor Mahia. Tunashuhudia katika dakika ya 50 kupitia kwa mchezaji Steve Dese Mukwala ambaye aliingia kipindi cha pili akichukua nafasi ya Jonathan Sowah, akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Simba Sports Club bao safi na likawa bao la pili kwa upande wa Simba. Na mpaka kipindi cha pili kinamalizika, basi mnyama Simba Sports Club ameweza kufanikiwa kuibuka na ushindi mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Gor Mahia, ukiwa ni mchezo wa kirafiki. Kituo kinachofuatia kwa Simba ni mchezo wa fainali ya Ngao ya Jamii unaotarajiwa kuchezwa tarehe 16 mwezi Septemba dhidi ya watani wao jadi Yanga Sports Club. Bwana, kabla ya kuendelea mbali, kama ni mshabiki wa Simba una nafasi ya kwenda eneo la comment na kutuambia katika kilele cha siku ya Simba Day siku ya leo, je, ni wachezaji gani wapi watatu tu tutajie katika eneo la comment hapo wameweza kukosha katika mchezo wa Simba hii leo. Bila kusahau like video yetu kama umefurahishwa na kiwango ambacho kimeweza kuonyeshwa na klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Gor Mahia, ukiwa ni mchezo wa kirafiki kuelekea katika msimu mpya wa mashindano ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club. Sasa mara baada ya mchezo wa Simba Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya Gor Mahia kumalizika na Simba kuibuka na ushindi wa mabao 2-0 kupitia meneja habari na mawasiliano wa klabu ya soka ya Simba ambaye siku ya leo aliweza kuingia kikomando uwanjani wakati anakwenda kufanya ule utambulisho wa wachezaji wa klabu ya soka ya Simba Ahmed Ali, meneja habari na mawasiliano. Kwa upande mwingine, kwa Simba hii ambayo imeweza kumpa furaha siku ya leo na tamasha liliweza kufana kweli kweli kupitia mtandao wake wa kijamii wa Instagram, ameweza kufunguka maneno yafuatayo. Cha kwanza, ameyaposti matokeo ambayo Simba wameweza kuyapata siku ya leo, matokeo ya bao 2-0. Kisha kwa chini akamalizia hivi: Simba Day imemalizika kwa furaha ya ushindi. Huyo ni Ahmed Ali akimaanisha kwamba ushindi ambao Simba wameupata basi vile vile umeweza kuleta furaha kwa wanafamilia wa Simba ambao waliweza kwenda uwanjani na wale ambao walikuwa wakifuatilia Simba hata nje ya Tanzania. Kwa hiyo tunaona huyo ni Ahmed Ali. Lakini kupitia rais wa heshima wa klabu ya soka ya Simba Sports Club Mohamed Gulam Dewji, kwa upande wake ameweza kufunguka maneno mara baada ya Simba kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi. Cha kwanza, MO Dewji ambaye kwa sasa ni mwekezaji na rais wa heshima wa klabu ya soka ya Simba ameweza kuposti matokeo ambayo Simba wameweza kuyapata, kisha akaandika Alhamdulillah hapa akimshukuru Mwenyezi Mungu kwa matokeo ambayo Simba wameweza kuyapata. Akaandika hongera benchi la ufundi, wachezaji wetu na mashabiki wote mliojitokeza uwanjani siku ya leo katika kile kilele cha siku ya Simba Day. Tutakwenda kuleta lile kombe la Afrika na shabaha yetu ni kuleta kombe la Afrika, na hiyo ndiyo malengo yangu tokea nimejiunga na klabu ya soka ya Simba Sports Club. Huyo ni MO Dewji kwa upande wake akisema kwamba shabaha yake bado ni kutaka kufanya vizuri kulitawala soka la Kiafrika. Kwa hiyo bado ana malengo na anaamini katika kocha na benchi lake la ufundi sambamba na wachezaji waliosajiliwa. Kwa hiyo mambo yakienda sawa, wakicheza mechi nyingi wataweza kuzoeana na kuweza kuifanya Simba kuwa tishio barani Afrika. Hebu anatuambia neno la comment kwa kile ambacho kimeweza kujiri Msimbazi. Je, kwa kiwango ambacho kimeonyeshwa unaiona Simba ikienda kuwa tishio msimu ujao? Toa maoni katika comment na sisi tutakuja kuyasoma.